Sasa hivi watu bado tunajisaidia kwenye choo kile pale passport size. Kile mlango ambao unafungua na kichwa unafunga na teke. Lakini wametuambia kwamba watakamilisha choo muda si mfupi. Watu na hilo naye ilikuwa changamoto ya wateja. Mteja anapokuja mwingine hajawahi kutumia choo cha gogo mpaka upige msamba ujisaidie. Wengi wamekimbia kwa sababu ya choo. Choo naye imesaidia sana kutufukuzia wateja. Yetu makubwa kwanza tupate machinjio ya kisasa. Na ikiwezekana kata yote hii ya Zinga tupate machinjio hii kwa sababu hapo ni sehemu rahisi, haijai maji, ni karibu na huduma zetu. La pili tulitaka choo, isha hapo tunashukuru tumepata, na huduma zingine maji na umeme uendelee. Umeme tayari umeshafika lakini haujafika kwa watu wote. Na tunachokitaji kingine kwamba kwa kipindi hichi ndio kwanza tunaanza mnada. Na kila mtu wangetuachia japo miezi mitano, miezi sita, alafu hapo sasa serikali ikafanya yale ambayo wanahitaji. Hii kila mmoja lake miti kasharudisha. Yani watu washazoea kama pale kuna mnada, lakini kile tutofahamu wateja wengi sasa hivi tushawafukuza kutokana na upinzani kati ya madokta wa mifugo na sisi wasimamizi wa mnada. Sasa mwingine akiona kuna ugomvi, kesho nitafumuliwa, amesusa mabanda ameondoka. Sasa hivi hapa wafanyakazi wanafanya biashara wanakuja hapa sasa hivi kama 30 tu, ambaye lakini katika daftari langu tulikuwa 240 ambaye ni vibanda vyote hivi. Na mara kwanza tulikuwa tunakuja. Lakini mtu akitaka kujenga anaambia hapa fumua, mtu sijui ezeka nailoni. Sasa mtu akiezeka nailoni nakaa mwezi, mtu anachukua bati zake chakavu anaamua ezeke, anaambiwa bwana hapa usiezeke, wewe endelea na mambo mengine, ile eneo lishakuwa kwenye mradi panabomolewa. Basi wateja wameondoka kimtindo huo. Lakini kusuasua kwetu kuna muda watu wa ambaye wale madokta wa mnada hawakuwa pamoja na sisi wajumbe ambaye wa mnada, yani wasimamizi wa mnada huu. Hapo ndipo palianza changamoto. Kwa sababu wakati wametugaia eneo hili tukaambiwa tujenge vibanda, tutangaze wafanya biashara, tunafanya. Ili kila mmoja tugawe eneo, mimi mwenyewe nimehusika kugawa eneo, maeneo yote mimi ndio maana nimegawa. Baadaye nikaambiwa kwamba niwaambie wafanya biashara wote wafumue ili banda, kwa wafumue vibanda vyao ili wasawazishe miradi iendelee mingine. Mimi nikawauliza vipi? Kwa nini kwamba wakati mnataka kutugaia sisi msingesawazisha kwanza alafu mkatugaia tuendelee na ujenzi? Kukufumua hapa sasa hivi siwezi nikamwambia raia afumue miti aiondoe. Sasa hivi mtu kachitupa gharama zake hata mwezi hujafikia hilo swala haiwezekani. Hapo sasa ndo tukaanza kati ya matatizo kati ya wasimamizi wenzetu wa wilaya na sisi tuna wajumbe wa huu mnada huu. Hapo ndo changamoto. Sasa baada ya kuonekana vile tunagoma hapa kufumua mabanda, sisi uongozi ambaye tulikuwa wa kwanza tukaonekana hatufai. Kwa hiyo madokta wa wilaya wakasema kwamba fanye kikao, mchague viongozi ambaye atakakufaeni kuleta maendeleo. Baada ya kuweka mgomo tukaonekana sisi hatufai. Sawa, mimi nikamwambia basi kama sivyo Jumapili mkutane muandae nani mumchague kiongozi ambaye atakufaeni, ambaye mnataka muenee sambamba. Sasa leo saa 9 baada tumeandaa mkutano saa 9 mtendaji kata akanipigia, akaniambia nasikia kuna mkutano wa nini? Nikamwelezea mkutano huo unataka kuchaguliwa uongozi ambaye mpya. Kwa sababu gani? Mbona mimi taarifa sina? Hicho kikao batili, nyinyi mliokuwepo endeleeni kuongoza huo mnada, mimi nina imani na nyinyi. Mtendaji akaamua kuvunja kikao siku ya leo, ndo maana hakikufanyika tena. Alipe greda na kulipa gharama, na analipa mwenyewe, anasema ushuru kuna watu wanawapa hapa hapo katika eneo hili ambao unasimamia, kuna wakubwa wetu wanakula hii hela hapa hapa. Kwa hiyo huko mbele haijulikani, yani haijulikani wilayani wala wapi, mambo yanaishi hapa hapa. Sasa wewe tajiri shida yake ni udongo, na udongo kule pembeni kote umekwisha. Sasa udongo uko hapa. Sasa tukachukuliwa sisi kwamba fuambie afumue ili tusawazishe. Mnasawazisha wapi? Wanataka kuchukua geto kabla atakufukia shimo. Na mimi nikawauliza wakati mnachukua kifusi cha kule malori zaidi ya 200, kwa nini msingefukia ile shimo hapa mpaka msawazishe hapo? Hapo ndo tukaanza mitihani. Yule bwana sasa wale wenzetu wanatuambia bwana yule mtoweni, yule ndo anashataua mnada, yule anashashi watu vibaya. Huo ndo mgogoro.
Ni kujengewa machinjio ya kisasa, kwa sababu machinjio tuliyokuwa nayo sasa hivi ni ya kawaida tu ambayo tumetundika mti ambayo mbuzi unachinja ukiwa imening'inia. Kwa hiyo tunahitaji machinjio ya kisasa, na mnada wetu nashukuru kwa sababu bado unaendelea vizuri. Unajua wateja walisuasua kwa sababu ya mazingira ya choo, lakini tunashukuru serikali kwa sababu choo ndio hii sasa hivi imeshakamilika na umeme umeshaleta, wameweka tengi la maji pale, maji imevutwa. Kwa hiyo huduma nadhani itaendelea, mnada utaendelea vizuri bila shaka. Tunashukuru viongozi wetu.
Tulipewa vizimba hapa kama miezi mitatu iliyopita. Baada ya kupewa vizinga na halmashauri, sisi kama sisi wafanya biashara tukataka tuchague uongozi wa eneo hili la vizimba ili viongozi waweze kutuwakilisha Kule manispaa halmashauri. Kwa hiyo tumeitishana kama leo siku ya tatu tunaitana, lakini viongozi wale wa awali wanashindwa kutupa ushirikiano ili sisi twende na wakati, tupate uongozi, tutoe malalamiko yetu hapa tulipopewa na halmashauri, ili halmashauri watupe muongozo kwamba wana utaratibu gani wa sisi kukaa hapa muda gani kwa hivi vizimba vya mara moja, na wao watatutengenezea vizimba vya kudumu muda gani, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi kama wafanyabiashara hapa tuna uzito fulani, kwa sababu vizimba vyetu kama mlivyoviona tumechomeka miti tu. Huwezi kuweka biashara za thamani kubwa kwa sababu kizimba chenyewe cha mara moja. Kwa hiyo sisi tunataka kama wao wana muda mrefu, basi waturuhusu tuweke hifadhi kidogo iliyokuwa nzuri, hata tukiweka biashara zetu tuweze kufunga na kufungua. Lakini hivi sasa hivi unapiga mahesabu, utafanya biashara gani? Uhamishe, ulete hapa, afu unahamisha tena, asubuhi unaleta, jioni unahamisha. Kusema ukweli kidogo ametupa ugumu.
Ni soko mwanzo tulipoanza kujenga iliendelea vizuri, baada ikaja mchaka mchaka, tukaambiwa panavunjwa mchaka mchaka wale, basi wengine wakasusa wasije tena hapa sokoni na kuchukua vizimba vyao, kung'oa miti kutokana na usumbufu wa wafuasi wanaofuatilia hapa. Kwa hivyo tukaambiwa vibanda vyetu vya muda, tukifika muda fulani tutajengewa vizimba. Tukaandika majina, jina la ukamilifu na namba zetu za simu, tumeziweka kwa uongozi walioteuliwa na halmashauri. Lakini sasa soko ilikuwa inaenda vizuri, lakini viongozi wa hapa ndio walioturudisha nyuma na watu wengine wamesusa kuja kwa niaba ya mazingira mabaya wanaokuwa ya ile kauli zao sio sahihi. Na kauli kwa sio mzuri haiwezi kumbembeleza mtoto yote, lakini kauli kama ni mzuri kila binadamu anapata faraja. Na kama kauli nakwenda zasuasua, kila mtu ataingia mitini, atakimbia, kwa sababu atakimbilia pale hapana kivuli. Ni nani atakimbia? Si lazima uondoke. Kwa hivyo vibanda hivi vyote ilikuwa ni vizuri, huku kote huku vilivunjwa huko chini na kule ikapiga bulldozer, ikabakia pengine wakasusa kama miti bakia. Si kwa watu hawataki kufanya biashara, wanaogopa. Pana wawili walikuwa na kusimama vidole wakajiuzulu. Wakasema sisi tu kuanzia leo tuache uongozi. Kuanzia leo juzi mimi nilikuwepo. Sio tukasema mpaka tukutane sote. Hawezi tukuacha uongozi bila watu wenye vizimba hawajapata taarifa. Kwa hivyo sisi tunachotaka tuchague uongozi wapya wanaokuwa hawaogopi kufa, kama ni kwa mkuu wa jeshi waingie, kama ni kwa kamishna, kama ni kwa rais mwenyewe mwanangu, tuende. Lakini mradi tupambane, tufanikiwe kwa watoto wetu, tujue kuwalea kutokana hapa. Kwa sababu tunapopata riziki, viwanja tumepewa bure, hatukununua. Lakini tunatuma miti yako hapo kushanua 100,000, kesho inang'olewa, hulipwi. Maumivu si maumivu?
Ni maumivu.
Na kwa nini watu tangazo jengeni? Na kwa nini watu tangazo iko kiwanja jengeni, wakatupa viwanja? Wakutafuta nini? Maslahi. Lakini alafu tuambia tuvunje. Tukishavunja miti tupeleka wapi?